Msanii ah.
Dancing style mzee. Eh.
Mbona kama umecheka hivi?
Bado.
Au uchezi kwa underground?
Bado hatujasogea.
Ndio kicheko chake.
Si unajua mimi miguu miwili, kwa hiyo likitokea shavu napiga.
Miguu mitatu.
Mm. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe unapiga huku na huku, manake ukiitwa sehemu unapewa mzigo wako unaondoka. Pengine labda kuna utaratibu tofauti kwa kina Mose IYOBO na wanaitwa wengine. Wao bwana wanajulikana kabisa wao ni WCB dancers, wana malipo yao. Mzigo wa hamna hamna kabisa ambao uliwahi kupigwa ukasema bwana hii noma kabisa, pesa ilikuwa shilingi ngapi na nani alikupa?
Da. Mzigo kusema kweli unatoka pande zote mzuri tu.
Hamna hamna au ndo siri ya kambi tena?
Hamna, yani kiukweli mzigo upo,
Ah, off anabii.
Eh?
lakini huku kuna king, huku kuna chui.
Yeah.
Si unaelewa kama lion siku zote ikiwaga mbugani.
Anafurahisha watu sio?
Yeah.
Kiharibiki kitu au sio?
Sawa.
Mozi, naonaga kwenye behind the scenes sometimes kuna kuwaga na washikaji kutoka kwenye vikundi vingine vya dancing.
Yeah.
Yeah, African Kids wakina nani utawakuta wako pale mzee wangu. Wanakuwaga wanasaidia nini wale?
Wale wanakuwa wapo kwenye seti ambazo labda kuna time watakuwa madansa 50, 60, wale wote wanakuwaga kwenye seti.
Yeah. Yeah.
Ya, na wameitwa na huyo huyo mzee ambaye nakwambia anathamini.
Okay.
Sidhani kama kuna sehemu ulikuta msanii anashoot na madansa 50, 60, 70, ukijisahau 100 hawa hapa. Na watu wanaondoka fresh, yani hamna mtu anaondoka na manunguniko.
Yeah. Okay.
Makomando kuna time walilalamikaga Codax, eh?
Yeah.
Walilalamika style yao ile ya kibega ile kwamba Simba alikuwa anaitumia kwenye baadhi ya ngoma yake.
Kibega. Yeah.
I don't remember ni ngoma gani exactly. Tukuulize wewe, kwa nini mlichukua style ya watu bila makubaliano?
Ndio. Kuchukua style ya watu bila makubaliano, makomando. Wale ni familia yangu, sijui kama unajua. Ushaona nyimbo inaitwa Pop Your Collar?
Yeah. Popekala.
Huwezi kunijua mle, nilikuwa kama mwanangu hapo.
Na hiyo lakini Moze haijalishi.
Ana kuhadisia na kutoa mbali kidogo.
Okay.
Familia yangu ile. Sidhani kama kuna style iliibiwa, hakuna style iliibiwa pale. Ila tu nafikiri hiyo time Fred na Muki walikuwa katika kupanic, lakini hakuna style iliyoibiwa pale. Kibega ilikuwa ni moves nyingine na sisi tunacheza kitu kingine kabisa. Ila ni zote zinahusisha mabega. Yeah.
Ukiacha lakini makomando mzee, si tunaishi nao hawa dancers. Ni marafiki zetu wanakujaga sometime hapa kwenye interview, wengine wadogo wadogo.
Yeah. Yeah.
Waga wana ile kusema kwamba da bana ile style unaona imechezwa kwenye nyimbo ya Simba ile na nini? Ile ya kwetu sisi ile. Wanazipigaga sana hata kwenye ma interview hapa mwanangu.
Yeah, najua.
Nataka kufahamu mzee wangu haki hivi inakuwaga vipi? Wanalindwa vipi na haki zao za style zao? Wananufaika vipi mzee wangu ikishatumika maybe kwenye wimbo fulani?
Style za kucheza hazitaki kuwa na hatimiliki. Zinatakiwa zisambae, yani style iendelee kuwepo na kuwepo, ijulikane mara, yani ijulikane zaidi, watu waicheze wengi zaidi.
Sasa wanakuwaga kama wanataka credit hivi hapa kwenye ma interview. Bwana brother, ile unajua ile tulimpa Moze ile akaenda akaipeleka kwa mkubwa kule.
Wanatakiwa waseme kuanzia leo. Wana hii style yetu mkiitumia, wanatakiwa waseme kuanzia hapa.
Yeah.
Lakini dance moves zinatakiwa zichezwe mara nyingi.
Yeah.
Umeona dance inaitwa shoki. Imechezwa kwenye nyimbo karibuni sijui zote za Nigeria. Shaku shaku nyimbo karibuni zote, lakini itakiwa ya mambo mimi moves yangu sitaki icheze. Du. Unajua tukatumia mstari.
Inawezekana inachelewesha pia safari.
Of course. Maana tunaishia Mlimani City.
Noma sana bwana Mose IYOBO yuko hapa.
Yeah.
Famous dancer kutoka WCB pamoja na crew yake ya Vibonge.
Oho.
Bwana, hii ni flavor ya Bongo FM.
Ndio.
Kasoro Thomas, Thomas ndo kimbao mbao fulani. Mpaka 10 kamili za jioni. Endelea kushiriki bwana mkwanja wa Cheza Pesa kwa sababu kila kitu kipo on point. Au sio bwana?
Hakika. Yeah.
Yeah. Moze bwana, sisi tumefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Naam. Ndio.
Vipi?
Tuko vizuri master.
Tuko vizuri eh?
Tuko vizuri sana mwanangu.
Sawa sawa, tuko vizuri.
Yeah.
Sisi tumefurahi sana kuwa na wewe hapa na natamani sana kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Napenda by the way roho yako nzuri ya kukaribisha watu wengine kwenye game. Yaani unaruhusu vijana waje, unaona wanapostiwa kwenye page ya WCB na zingine zinatokea collab kutoka kwako. Wapo dancers wengi wamepata mafanikio hivi recently. Kwa mfano Chino. How proud kumuona Chino yuko pale. Ametoka kwenye kudance na najua atakuwa inspired na wewe.
Ndio.
Amekuwa mwanamuziki na kuna time mpaka unajua alikuwa ametoa magoma yake yale. Watu wakataka mpaka kumvaa tena Simba kwamba bwana Chino anamuweza bwana Simba.
Ndio.
Unaelewa sijui?
Noma kweli.
Unafurahi kiasi gani na una kipi cha kumwambia mtu kama Chino pamoja na dancers wengine wengi ambao wanakutazama kama brother?
Kwanza ni kijana alinishangaza sana katika watu walionishangaza. Bwana Wana maana alinishangaza.
Kujaribu kitu ambacho hakuwahi kukifanya afu kikakubali na akaondoka nacho.
Yeah.
Yaani pale yani alinifurahisha sana, nafurahi kwanza kuona movement zake kila siku na ujasiri wake wa kuthubutu kufanya jambo ambalo hakuwahi kulifanya na akalifanya na akaondoka nalo. Mi hapo nampongeza sana sana sana.
Angel Nyigu. Angel pia namuona ana madarasa yake tena nje kabisa ya nchi ya Tanzania.
Yule sasa inabidi tumwangalie kwa jicho lingine sana yule, kwa sababu ni mwanamke pekee anayefanya hicho kitu kwenye nchi. Hiyo sanaa ni ngumu sana kwa mtoto wa kike, lakini amepambana nayo mpaka kufika pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio tumwangalie sana, tusimchukulie poa, tumpe maua yake kabla hajaondoka.
Sawa sawa.
For sure kabisa sasa.
Yeah.
Ibina huyu hapo ni Mose IYOBO, tulikuwa naye hapa kuanzia mida fulani vya saa 9. Tumepiga mastori mengi zaidi na vizuri vingi sana vimezungumzwa hapa. Kikubwa ambacho kitabakia hapa ni kwamba huyu jamaa bana, consistency yake ni kitu ambacho vijana wengi sana waendelee kujifunza kiukweli.
Noma.
Ups and downs za kutosha. Watu ambao walianza na ndoto kwamba dai bwana, siku moja mwanetu atakuja kuwa mkubwa. Bwana upupu chapa mwanangu, naona kama
Bana, mimi swali langu nataka ni nadhani nitamalizana nalo. Hii wigi nani alikuja na idea ya wigi ambalo wewe uko nalo hapa?
Bwana, kuhusu wigi kaja nalo mzee mwenyewe yani.
Yeah.
Mzee of course, yani mzee yuko hivi, anataka kutoa project, anakaa ndani peke yake, yani anaweza kukaa ndani hata wiki. Naona naye muda mchache sana. Anafikiria kitu cha kufanya.
Ndio utaratibu wake huo.
Ya, iko hivyo. Anaweza kukaa ndani akafikiria tu video itakavyoenda, itakavyokuwa, na nyimbo ikitoka promo tunaifanyaje, tunafanyaje. Kwa alikaa zake ndani kimya akasema na nyimbo nataka kushoot inaitwa wapi? Nataka kushoot nini mje mfanye mazoezi. Siku tulikuja kukutana naye ndo akaja kutuletea stories hizi. Na ana picha zake anatuonesha, nataka tuvae hivi, tuvae hivi. Picha zote zina mawigi mzee wangu. Kuuliza unaona hapa naanzia wapi kuuliza? Au bro yani amaanishi hivyo. Anasema tufananie. Kabidi kwa bro tunagonga mawigi, tunapiga mawigi kama tufano wa zamani kwa tumeisha. Bro kasema wewe nani unapinga? Mimi tugonge mawigi.
Yeah.
Ndio hivyo tukapiga zetu happy na nyimbo imeenda, tunashukuru mapokezi yamekuwa mazuri.
Yeah.
Sasa hivi kila unaponiona mimi nakuwa nagonga wigi na leo nimeongeza na kitana fulani.
Hakuna story negativity kwa sababu unajua mawigi kama hilo wigi lako hilo bwana Moze hilo.
Yeah.
Ili sio kama lake unajua hili.
Hili sio kama lake hili. Na uweza amini hili.
Hili ni kama la mwanamke kabisa sasa hilo.
Na hili ninavyokuambia yeye ndo kalichagua.
Yeah.
Mpe huyo hapo.
Kabisa.
Kama anarudi nyuma hivi, unajua tafuta watu kama unarudi nyuma hivi. Mpe huyo.
Hicho umesikia upupu? Hicho kiga watoto wa kike na kita maudodo hicho.
Kinaitwa?
Kiwigi fulani maudodo.
Ndio hicho maudodo. Haujui.
Au bana, noma sana.
Yeah.
Chochote kile ambacho unatamani pengine kupiga story na wananchi,
For sure.
Yeah.
Happy imetoka, zungumza na watu ambao wanatusikiliza sasa hivi mzee.
Amna kingine cha kuambia zaidi na zaidi, sisi tunashukuru sana mapokezi ya Happy, nyimbo pamoja na dansi zilizochezwa mle, watu wanazifanya, tunashukuru sana, asante sana, tunawapenda. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaletea mawe juu ya mawe, moves juu ya moves. Tunawapenda sana wasikilizaji wa Bongo FM.
Kabisa.
Ah, noma sana.
Ibada dakika chache zilizobaki hizi itakuwa ni faida kwa wanetu wa YouTube pia. Nataka hilo dude kwenye background kidogo liachiwe, afu wanetu waji haja vipi mzee?
Iko sawa hiyo. Alafu sasa hivi unaenda kama nani, anaitwa nani?
Si ndio?
Nasla wa sijui Nasla nini eti Salt Bae ile wa kudondeshea chumvi.
Salt Bae. Yeah. Ibena heshima sana wote ambao mnisikiliza Flavor kuanzia mida fulani saa 8, sasa hivi ni saa 10 tunatoka na mmeenjoy sana. Codex mtu makini ndo huyu hapa, yule pale Haja the Credible, DJ alikuwa ni DJ Steve International, mgeni wetu alikuwa ni Mose IYOBO na wanaye
Po.
Let's go.
kibao vibonge kinoma inavyokuambia.
Sema tuna swali hivi.
Ehe.
Hivi tunaruhusiwa kucheza ile nani something? Ile bahati nasibu inayoendelea ndani hapa.
Ile Kinyamwezi kabisa mshua.
Ah, mshua. Ruksa.
Mshua anaitwa ile. Tunaweza tukacheza ile.
Ile ni cheza
Yeah.
Ile kitu
Cheza
pesa ya mshua.
cheza pesa ile. Tukiokota inakuwaje?
Ile Kinyamwezi mnaondoka na fuba.
Buku tu yani.
Mnaongeza wigi.
Hii hapa. Hapo tutafute la mawigi hapo.
Buku. Sasa imagine Mose IYOBO kaitamani cheza pesa. We ni nani?
Sasa ndo hapo bwana.
Si una buku hapo?
Let's go.
Shiriki mara nyingi zaidi.
Bwana, show ya bure kupitia YouTube channel ya Bongo FM.
Yeah. Steve, what a gwan.
Wako hapa Vibonge akiongozwa na bwana Mose IYOBO au vipi?
Ndio, tuko sawa?
Yes, Steve International.
Haya, kesho pia ni siku kama vipi tutakutana kesho.
Nimekelea mpya sasa hivi.
Bwana wanakuita Femi. Ndio.
Aya.
Ukiangalia.
Historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka, hakuna tena cha kukuzuia. Vizuizi vimefunguliwa, dunia inakungojea, hadithi kusimuliwa.
Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena wambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena wambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Mipaka, mipaka, hakuna mipaka, hakuna mipaka. Oh yeah.
Bongo FM 2026, hakuna mipaka.
Jombo, say.
Niambie my brother.